We are very much happy to be here at Matungu
Tuko na furaha mingi kuja mahali hapa Matungu,
because it has taken one full year
ni kwa sababu umechukua muda wa mwaka mmoja
to prepare for this.
kwa ajili ya maandalizi ya haya.
I just want to go how to maintain salvation.
Lengo letu Jinsi ya kudumisha wokovu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
A very great challenge today
Changamoto kuu zaidi siku ya leo Katika wokovu.
in salvation. Many people, they born again,
Watu wengi wanazaliwa upya,
but they don't finish in salvation.
Lakini hawamalizi katika wokovu.
You will find them singing, preaching, prophesying, doing all the work of God.
Utawapata wakiimba, wakihubiri, wakitoa unabii, Wakifanya kazi zote za Mungu,
But before they go to the tomb,
lakini kabla hawajaingia kwenye kaburi,
you will find the people who are singing,
utapata wale waliokuwa wakiimba, waliokuwa wakihubiri,
the people who are preaching, people who are serious prophesying,
waliokuwa wakitoa unabii,
people who are encouraging sinners to come to Christ.
Waliokuwa wanatia moyo watenda dhambi wakuja kwa Kristo.
Their end is in vain.
Sasa mwisho wao ni ubatili.
Praise Jesus.
Haleluya.
That's why we have gathered here.
Ndio maana tumekusanyika mahali hapa.
Praise Jesus.
Haleluya.
That's why we have gathered here.
Hiyo ndio maana tumekusanyika mahali hapa,
So that we can correct on that area.
Ili tukaweze kurekebisha katika hilo eneo.
What is the meaning of maintaining?
Basi ni nini maana ya kudumisha?
Praise Jesus.
Haleluya.
Maintenance means
Kudumisha inamaanisha
keeping something in its original state
kuweka kitu katika ile hali yake halisi, kuhakikisha
to ensure it does not fail.
Haijakosa ama haijaharibika.
Praise Jesus.
Haleluya.
It means you are keenly taking care of that thing.
Inamaanisha Unailinda katika uaminifu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
It means you are focused
Inamaanisha kwamba umelenga
that this thing should not be destroyed
ya kwamba hii kitu haifai kuharibika,
because it is very important
ni kwa sababu ni kitu muhimu.
When it comes to maintaining our life.
Inapokuja katika kudumisha maisha, watu wako na umakinifu kuhakikisha
People are very keen to ensure they follow all the conditions to live a healthy life.
Wanafuata mikakati zote za kuishi maisha mema.
If it is to maintain tools,
Ikiwa ni kulinda vifaa, watahakikisha
they will ensure everything required
chochote ambacho kinahitajika
for these tools to be perfect,
ili hii chombo ikuwe sawa, Lazima wataitimiza.
they will have to do it. In life, without maintenance, it means we are doing in vain.
Kwa maisha, bila kudumisha, Inamaanisha tunaifanya kwa ubatili.
Even the phone you have,
Hata simu ambayo uko nayo, vitabu ambavyo uko navyo, mavazi ambavyo unavyo, nyumba yako ambayo uko nayo, chakula ambayo uko nayo, chochote ambacho uko nacho katika dunia
the books you have, the clothes you have, the house you have, the food you have, everything in this world, it needs maintenance.
Inahitaji kudumishwa.
Even this place where we are here,
Hata mahali hapa ambapo tupo, tumekaribishwa mahali hapa,
we have been welcomed here, but we should maintain this place.
Lakini lazima tudumishe mahali hapa.
When we come at this place and we start misusing it,
Tunapokuja mahali hapa alafu tuanze kuitumia vibaya, Sasa hapa tutafukuzwa nje.
we are going to be thrown out. The problem is not the person who is throwing us out.
Tatizo sio yule anayetufukuza, tatizo ni sisi wenyewe ambao tunaitumia vibaya Kile Bwana ametupa.
The problem is us who are misusing what God has given to us. Maintenance, it has been a great challenge
Kudumisha imekuwa ni changamoto kubwa zaidi katika wokovu siku ya leo, hata katika ndoa, hata katika sehemu za kazi, hata katika familia zetu, kwa makanisa,
in salvation today, even in marriage, even at the place of work, even in our family, in churches, even in the government, we have had problem in maintenance.
hata katika serikali, Tumekuwa na tatizo katika swala la kudumisha.
That's why today here in the books of Psalm
Ndio maana leo hapa katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wake mdogo ni wa 9.
119 and it's a verse 9. That's where our verse of the theme comes from.
Hapo ndio mahali mstari wa lengo letu linapatikana.
Psalms chapter 119
Zaburi 119 mstari wake mdogo ni wa 9.
and verse 9. It is a question.
Ni swali linaulizwa na Daudi anauliza swali,
Now, David is asking a question. How can a young man keep his life pure?
Ni jinsi gani kijana mdogo anaweza linda maisha yake?
It's a question.
Ni swali.
It is not about the young man only,
Sio swala la kijana mdogo peke yake,
but addressing every creature.
bali anaongelesha kila kiumbe.
How can you keep every creature
Unaweza tunzaje kila kiumbe iwe safi?
to be pure? It is a question.
Ni swali na jibu liko mahali pale
And then the answer is there that you should keep it pure
ya kwamba unastahili kulifanya safi
by living according to the word of God.
kwa kuishi kulingana na neno la Mungu.
How can a young man
Ni jinsi gani kijana mdogo
keep his life pure?
anaweza fanyaje maisha yake yawe safi?
It's a question.
Ni swali.
How can you maintain salvation?
Unaweza dumishaje wokovu?
It is a question.
Ni swali.
The answer comes by living according to the word of God.
Jibu linakuja kwa kuishi kulingana na neno la Mungu.
How many people here, they live according to the word of God?
Wangapi hapa wanaishi kulingana na neno la Mungu?
Most of the people, we are living according to the education
Wengi wetu hapa tunaishi maisha kulingana na masomo ya dunia hii.
of this world. Many people here, we are living according to the rules of the authority of this world.
Watu wengi hapa tunaishi kulingana na sheria ya mamlaka ya dunia.
Many people here, we are living according to the rules of our families.
Watu wengi hapa tunaishi kulingana na zile sheria za familia zetu.
Many people here, we are living according to the rules of witch doctors and sorcerers
Watu wengi hapa tunaishi kulingana na sheria za waganga na wachawi, kwa sababu walitupatia.
because they gave to us. So everyone here is trying to live not according to God's,
Sasa kila mtu hapa anajaribu kuishi sio kulingana na mapenzi ya Mungu,
but according to his own mind.
bali ni kulingana na akili yake mwenyewe.
But the answer here, how can a young man,
Lakini jibu hapa, je, ni jinsi gani kijana mdogo?
how can a pastor, how can an apostle,
Je, mchungaji anawezaje? Mtume anawezaje?
how can a bishop, how can an evangelist live according to the word of God?
Askofu anawezaje? Mwinjilisti anawezaje kuishi maisha kulingana na mapenzi ya Mungu?
Praise Jesus.
Haleluya.
It means you must be obedient.
Inamaanisha lazima kuwe mtiifu
For you to be pure, for you to live a holy life,
ndiposa uwe msafi, ili ukaweze kuishi maisha matakatifu,
for you to live a life to please God,
ndiposa ukaishi maisha inayopendeza Mungu.
you must live according to his word.
Lazima uishi kulingana na neno lake, sio kulingana na maneno ya dunia.
Not according to the words of this world. The Bible answers very well.
Maandiko yanajibu vyema.
A young man will keep his life pure
Kijana mdogo atafanya maisha yake yawe masafi atakapoishi
when he lives according to the word of God.
kulingana na neno la Mungu.
But many people here, we are living according to the social media.
Lakini watu wengi hapa tunaishi kulingana na maisha ya mtandao, tunaishi kulingana na magazeti.
We are living according to the newspapers.
Hallelujah.
Haleluya.
We are living according to the rules of our families.
Tunaishi kulingana na sheria za familia zetu, na pale tunamakinika zaidi.
And we are very strict there. We cannot dilute the advice from our grandfather.
Hatuwezi punguza ile mawaidha kutoka kwa babu zetu, hata kama ni mafi, lazima utaifuata.
Even if it is feces, you will have to follow it. We are living according to the advice of your friends, according to the advice of the people who are learning.
Tunaishi kulingana na mawaidha ya marafiki zako, kulingana na mawaidha ya wale watu ambao ni wasomi,
But it is against the word of God.
lakini ni kinyume na neno la Mungu.
But this question, it's encouraging me.
Lakini hili swali inanitia moyo.
How can you maintain salvation?
Je, unaweza dumishaje wokovu?
It's a question.
Ni swali.
That's why we are tabling here.
Ndiposa tunaiweka mahali hapa, na jibu
And the answer, according
ni kulingana
to the word of God.
na neno la Mungu, sio kulingana na neno langu, sio kulingana na neno la mhubiri yeyote, bali ni kulingana na Mungu.
Not according to my word. Not according to the word of any preacher. According to God. If I'm a preacher, I am coming with another word.
Ikiwa mimi ni mhubiri, ninakuja na neno lingine, usisikilize.
Don't listen to me. If I'm a preacher, I am coming with my own ideology.
Kama mimi ni mhubiri, ninakuja na akili zangu mwenyewe, usinisikilize.
Don't listen to me. But because you are supposed to listen to what is godly only.
Lakini unastahili kusikiliza kwa kile ambacho ni cha kiungu peke yake,
Even if it is coming from any other person
hata kama inatoka kwa mtu yeyote yule ambaye hajaokoka,
that is not saved, but it is according to the word of God.
lakini kulingana na neno la Mungu, wewe nisikilize.
Listen to it. Praise Jesus.
Haleluya.
Maintenance
Kudumisha.
We are very good when it comes to beauty.
Sisi katika urembo tunafanya vizuri zaidi.
You can maintain yourself.
Hapo unaweza jitengeneza vizuri.
No one wants to become young, old.
Hakuna yule ambaye anataka kuzeeka.
Everyone wants to become a teenager.
Kila mtu anataka kuwa kijana barobaro.
Maintaining your beauty.
Anajaribu kudumisha urembo wake.
That one you are number one.
Hapo umepita mtihani.
How about salvation?
Je, wokovu?
Maintaining your business.
Kudumisha biashara yako.
No one wants a loss.
Hakuna yule ambaye anataka hasara.
You are number one in maintaining business.
Wewe hapo umechukua namba moja.
How about salvation?
Je, wokovu?
To maintain friendship, even that it is a fake.
Kudumisha urafiki hata kama ni ile ubatili.
You are number one. You can maintain a fake friend for 10 years.
Hapo unaongoza, unaweza dumisha urafiki bandia miaka 10.
You maintain drunkards in your life.
Wewe umedumisha walevi kwa maisha yako.
You maintain adulterers in your life.
Wewe umedumisha usherati na ukahaba kwa maisha yako.
And the thieves in your life.
Na wizi kwa maisha yako.
Sorcerers in your life.
Wachawi kwa maisha yako.
But you cannot maintain a pastor.
Lakini huwezi dumisha mchungaji.
You cannot maintain a bishop.
Huwezi dumisha askofu.
But to maintain a witch doctor,
Lakini kudumisha wachawi na waganga, wale walevi, wale wezi, wale wa masengenyo, hapo umewadumisha kwa miaka 20.
the drunkard people, thieves, people who are newsmongers, you have maintained them for 20 years. Praise Jesus.
Haleluya.
Now, how can a young man
Na sasa ni jinsi gani kijana mdogo anaweza je kufanya maisha yake yawe safi?
keep his life pure? Only
Ni njia moja peke yake,
by living according to the word of God.
wa kusikiliza ama kuishi katika neno la Mungu.
That is the answer.
Hilo ndilo jibu.
The word of God.
Neno la Mungu.
If it is not that one, even if it is coming to a great prophet,
Kama sio hilo, hata kama toka kwa nabii mkuu zaidi, achana hilo neno, kwa sababu ni mafi, itakupoteza.
leave that word. Because it is a feces. It will make you to fail. Even if it is coming from a great evangelist,
Hata kama inatoka kwa mwinjilisti mkubwa, yule askofu mkubwa, yule mchungaji mkuu, yule mtume mkuu, yule mwimbaji bora, je, inatoka kwa Mungu?
a very big bishop, a senior pastor, a very great apostle, a very good singer, is it coming from God? The standard is
Ile level ni hili, kulingana na neno la Mungu.
according to the word of God. That is the standard.
Hilo ndilo kiwango.
Now, Paul is saying in Philippians,
Sasa Paulo anasema katika Wafilipi mlango wa pili mstari wa 12,
in chapter 2, verse 12, Paul is encouraging the Philippians,
Paulo anatia moyo Filipi akiwaambia,
telling them, you have been obedient when I am around.
mmekuwa watiifu zaidi nikiwa karibu na nyinyi.
I congratulate you.
Hapo nawapongeza, na tena anawasihi, na tena mtende zaidi hata wakati siko, akiwaambia kila wakati
And he's still urging them, also do more in my absence. Telling them all the time, work out your salvation.
ushughulikie wokovu wako, shughulikia wokovu wako.
Work out your salvation. You must find a way how you will maintain your salvation.
Lazima utafute mbinu ya kudumisha wokovu wako
Whatever God started in your life,
kwa kile ambacho Bwana alikianzisha kwa maisha yako, lazima kitimize.
He must accomplish it. You don't sing today saying Jesus is able.
Hufai kuimba leo ukisema Yesu anaweza, kwa miaka 10 unaambia watu huyo Yesu hawezi, huyo sio Mungu, mimi simjui.
In 10 years, you tell people Jesus is not able. He is not God. I don't know him. Because of the temptation of this world, they can discourage you, and then you come against what you preach.
Kwa sababu ya majaribu ya dunia hii zinaweza kushusha moyo, mwishowe kuwe kinyume ya kile ulichokihubiri.
We have seen many people.
Tumesikia watu wengi,
We have seen many people who started preaching fire.
tumeona watu wengi walioanza kuhubiri moto, wakihubiri vizuri sana moto,
Very well preaching fire. Telling people how great Jesus is.
wakiambia watu jinsi Yesu ni mkuu, lakini jinsi wakati ulikuwa unaendelea, wengine wao waliachana wokovu.
But as time continues, some of these people, they surrendered salvation. Even the people they preached to, they are in salvation now, but they are worried,
Hata wale waliohubiria wako katika wokovu leo, lakini wanababaika wakisema waliotuhubiria sasa
saying, the people who preached to us, now they have gone against what they preached to us.
wako kinyume na kile walichotuhubiria.
How will you maintain salvation?
Je, utadumisha aje?
You must finish
Lazima umalize
what God started in your life.
kile ambacho Bwana alikianzisha kwa maisha yako.
Praise God.
Haleluya.
In Ecclesiastes chapter 7,
Katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 8 inasema ya kwamba mwisho wa jambo ni bora zaidi kuliko mwanzo wake.
verse 8, it says, the end of something is very important than the beginning. The people who started the preaching, some of them now, they have come out from preaching.
Walioanza kuhubiri, wengine wao sasa hivi wameachana na mahubiri.
What they are doing now, they are telling the people, salvation is a feces.
Wanachokifanya sasa, wanaambia watu ya kwamba wokovu ni mafi.
If you go to social
Media, there were those preachers who were preaching Christ.
Ukienda kwenye mtandao, kulikuwa na wale wahubiri waliokuwa wakihubiri Kristo.
But as time continues, some of them, they have rejected that faith.
Jinsi muda ulivyokuwa ukienda, wengine wao wamekataa hiyo imani, na sasa siku hizi wamekuwa wapiga Kristo.
Nowadays, they have become atheists. Nowadays, they are against Christ.
Leo hii wako kinyume na Kristo.
Nowadays, they are preaching their minds.
Leo hii wanahubiri akili zao, wanaenda kila mahali wakishauri watu ya kwamba kuna wokovu.
They are going everywhere, advising people that there is no salvation. The people who preach to you, and some of you, you are here because of them.
Waliokuhubiria, wengine wenu mko hapa kwa sababu yao, lakini wao sasa wako katika dunia.
But them, now they are to the world. Why?
Kwa nini
They could not maintain salvation.
hawangeweza kudumisha wokovu?
When you start something, the most important thing here is how you will finish.
Unapoanzisha kitu, jambo muhimu mahali hapa ni jinsi ya kuimaliza.
Finishing has become a very big problem to us.
Akumalizia jambo imekuwa tatizo kubwa kwetu, hata kwa makanisa leo.
Even in the churches today, finishing a very big problem.
Akumalizia jambo imekuwa ni vita kubwa, hata kwa ndoa.
Even in the marriage, when the people get into marriage, they get in marriage singing, saying, I will die because of you.
Wakati wale wanaingia kwenye ndoa, wanaingia na furaha wakiimba, wakisema nitakufa kwa sababu yako, mimi nitalala njaa kwa sababu yako, wataniua kwa sababu yako.
I will sleep hunger because of you. They will kill me because of you. Once they are in marriage, as time continues, therefore,
Wanapoingia kwenye ndoa, jinsi muda unavyoendelea kusonga, ile ahadi yao wanaanza kwenda kinyume.
they start going against. The people who said, I will sleep hunger.
Waliosema mimi nitalala kwa njaa, siku hizi wanasema usipolala chakula,
Now that they are saying, if you don't bring food, there are very many men who are in this world who can provide.
kuna wanaume wengi katika dunia ambao wanaweza nilisha.
But during the wedding day, they say they are ready for hunger, they are ready for sickness, they are ready for sickness, and anything else that will come in that marriage.
Lakini siku ya harusi walisema wako tayari kwa njaa, wako tayari kwa magonjwa, wako tayari kwa ugonjwa na chochote kile ambacho kitapatikana katika hiyo ndoa.
But as time continues, they say, we cannot continue with that agreement.
Jinsi muda ulivyokuwa unasonga, wakasema hatuwezi endelea na yale makubaliano.
They want to change what they agree.
Wanataka kubadilisha kile walichokubaliana nacho.
Praise Jesus.
Haleluya.
How can you maintain salvation?
Unaweza dumishaje wokovu?
You must take care of it.
Lazima ushughulikie vilivyo, lazima uipende.
You must love it. For you to maintain something, it must be very valuable to you.
Ndiposa ukaweza kulinda kitu, lazima ikuwe ni kitu cha dhamana kwako.
If something is not important to you,
Ikiwa kitu sio cha muhimu kwako, hauwezi idhamini.
you cannot value it. If you take salvation as nothing,
Ukichukua wokovu kama kitu bure, basi hauwezi idhamini.
then you cannot value it. For you to maintain that phone,
Ndiposa ukaweza kudumisha ile simu unaipenda,
you always love it. For you to maintain those clothes,
ndiposa udumishe ama ulinde yale mavazi, huwa unazisafisha.
you always clean them. Even for that motorbike you have, the house you have, all the time clean it.
Hata kwa ile pikipiki unayo, ile nyumba unayo, kila wakati unaisafisha.
You are good in cleaning your house,
Wewe ni bora katika kusafisha nyumba yako, ukisafisha mavazi, ukidumisha au ukitengeneza pikipiki, hata sehemu shamba yako,
cleaning your clothes, maintaining your motorbike, even your land. Everything you have been given by God, you are good in maintaining.
chochote ambacho umepewa na Mungu, wewe unafanya vizuri katika kuilinda.
The only challenge we have to salvation, that one you are not maintaining.
Changamoto ambayo tuko nayo leo, wokovu, hapo hauko tayari.
There you are very reckless.
Hapo wewe ni mtu ambaye hauna uwezo wa kudumisha.
Praise Jesus.
Haleluya.
There is where you have faith.
Hapo ndio mahali tumeangukia.
That's why in this seminar,
Ndio maana katika hili kongamano tutakuwa tukikufundisha
we will be teaching you on how you will maintain salvation.
kwa njia ya kudumisha wokovu.
Whatever you said, I have surrendered the world
Kile ulichokisema, nimetoka katika dunia
and I have decided to follow Jesus.
na nimeamua kufuata Yesu.
Whether the sun is going to be there, or rain, or fire, I will have to maintain salvation.
Ikiwa kutakuwa na jua ama mvua ama moto, mimi nitalazimika kudumisha wokovu.
You don't reach to a point when things become hard and then you say, if this is salvation, if this is salvation, I better return to the world.
Hufai kufika mahali wakati mambo yanakuwa yanachemka, unaanza kusema kama hii ndio wokovu, kama hii ndio wokovu, afadhali turudi katika dunia.
Let me go and continue drinking.
Wacha niendelee na ulevi,
Let me continue with the sorcery.
wacha niendelee na uganga, wacha niendelee na usherati,
Let me continue with adultery. Let me go and continue with the fornication.
wacha niendelee na ukahaba,
Let me go and continue with the deceiving people.
wacha niendelee na kudanganya watu.
People who are here.
Wale ambao wako hapa,
How are you going to maintain salvation?
je, utawezaje kudumisha wokovu?
You must mark this one.
Lazima ushike hili.
The only way to maintain salvation is keeping the word of God.
Njia moja tu ya kudumisha wokovu ni kutunza na kulinda neno la Mungu.
But if you are going to keep anointing oil,
Na kama unaenda kulinda tu mafuta ya upako,
but Not keeping the word of God, there you have been witched.
na ukose kulinda neno la Mungu, hapo umerogwa.
If you keep candles,
Ikiwa utatunza mishumaa, utunze marozari na zile mchongo wa msalaba na sio neno la Mungu, hapo umerogwa.
keeping the rosaries and wooden crosses, but not the word of God, you have been witched. If you are going to keep water, salt, and the brooms, and many, many other things people are using in the church today, to which people,
Kama utatunza maji na chumvi na vifagio na vitu vingi vile watu wanavitumia kwa makanisa leo wale kwa ajili ya kuroga watu, basi wewe pia umerogwa.
then you are doomed. Keep the word of God, not merely in your neck, not otende or in your neck.
Tunza neno la Mungu, sio Mariamu kwa shingo lako, sio utende kwa shingo lako.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You have to keep Jesus in your heart.
Lazima utunze Yesu kwa moyo wako.
We are not keeping other things.
Sisi hatutalinda chochote, bali changamoto leo, watu wanafanya bora katika kulinda vitu.
But the challenge today, people are good in keeping things. Today, in houses, people have kept water that they bought from pastors.
Leo katika manyumba watu wanalinda maji walionunua kwenye wachungaji.
People, they have candles, my friend.
Watu wako na mishumaa, wapendwa.
People, they have soaps and brooms.
Watu wako na sabuni, watu wako na peremende, wako na bango
People, they have sweets. People, they have posters that they have been given from churches.
ambazo wamepewa kwa makanisa, wanaziweka.
They keep it. When you got their houses, it is there.
Unapoingia kwenye nyumba zao unapata imewekwa hapo, wanakuambia huyu naye hii usiguze, huyu ni Maria akibeba Yesu.
They tell you, this one don't touch. This one is Mary carrying Jesus. If you start carrying Jesus,
Ikiwa wameweza kubeba Yesu,
Jesus has become a stone.
Yesu amekuwa ni mawe,
Jesus has become wood.
Yesu amekuwa ni mbao.
We are carrying Jesus.
Tunabeba Yesu,
We can keep him in a corner.
tunaweza mweka kwenye kona fulani,
We go there and bow and kiss him.
tuende pale tukaweza kumuinamia na kumbusu.
That kind of Jesus, that one is not Jesus.
Sasa aina ya Yesu, sasa huyo na sio Yesu, huyo ni shetani mwenyewe.
That one is Satan himself. I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli, kile ambacho tunahitajika kutunza, Mungu alituambia tunza neno langu, sio chumvi.
What do we need to keep? God told us, keep the word, not salt. If you have salt here,
Ukiwa uko na chumvi hapa, nenda ukaitumia kwa upishi.
go and use it to cook. If you have been given water that you are sprinkling on the bed of your husband,
Ikiwa umepewa maji mahali, sasa unanyunyiza kwa kitanda ya mume wako ili mume wako akupende, nenda uchukue hiyo maji ukaweze kupika nayo.
for your husband to love you, go and take that water and cook with it. The answer here, keeping the word of God, understanding the revelation of the word of God.
Jibu mahali hapa ni kutunza neno la Mungu, kuelewa ufunuo wa neno la Mungu.
But today, we are not keeping the word, we are keeping words.
Lakini leo hatulinde neno, tunatunza maneno, tunatunza siasa.
We are keeping politics. People who are here they are good in keeping politics.
Wale ambao hapa, wale ni wazuri sana kutunza siasa.
If Tim Sifuna pass here,
Ikiwa timu Sifuna utapita hapa, utashangaza sana, mkutano huu utasimamishwa, kwa sababu wengine watakuwa wanaimba kusema, sasa mimi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna.
you will be surprised. This conference will be stopped. Because others, maybe they will be saying, I am the Sifuna. I am the Sifuna. Very good in keeping politics.
Watu wazuri kutunza siasa.
Others here, when we bring a screen here
Wengine hapa tunapoleta hapa televisheni
of Arsenal and Manchester,
mchezo wa Arsenal na Manchester, sasa hapa kuna wengine tutapoteza.
we are going to lose some people here. And people here, they know a full lineup of Manchester and Arsenal.
Kuna watu hapa wanajua lineup yote ya Arsenal na Manchester,
But to know a verse in the Bible,
lakini kushika ni mstari mmoja kwa maandiko, sasa hii imekuwa ni tatizo.
that one they don't know. But about Chelsea, full lineup and the backbenchers,
Lakini swala la Chelsea, ile mpangilio yote na wale ambao wanakaa kando wanajua wote.
they know them very well. If it comes to musician, Konde Boy, Diamond Platnumz, Chris Brown, they know them very well.
Inapokuja katika muziki, Konde Boy na Diamond wote, Chris Brown wanajua wote, lakini neno la Mungu hawajui.
But the word of God, they don't have. Praise Jesus.
Hallelujah.
I want to conclude this message now.
Nataka nimalize ujumbe hili, lakini nataka nimalize kwa kusema,
But I want to conclude by saying, how will you maintain salvation?
je, utadumishaje wokovu?
That is a question.
Hilo ndio swali,
Because salvation needs maintenance.
kwa sababu wokovu inahitaji kudumishwa.
The way you are teeth needs maintenance.
Jinsi meno yako inahitaji kutunzwa asubuhi, kila wakati unapiga mswaki.
In the morning, every time you are brushing. The way your shoes needs maintenance.
Jinsi viatu vyako vinahitaji kudumishwa, hivyo hivyo wokovu pia inahitaji kudumishwa.
That's the same way salvation needs maintenance. Never be deceived by the gospel of witch doctors.
Usidanganyike na injili ya waganga na wachawi.
They said, once saved,
Walisema ya kwamba wakati umeshaokoka, sasa umeokoka kikamilifu, hakuna haja ya toba.
forever saved. No need to repent your sin. Once you are saved, already you are in heaven.
Wakati umeokoka tayari uko mbinguni.
Recently, I heard this guy called Chief Bernard.
Hivi majuzi nilisikia huyu jamaa ambaye anajiita Chief Bernard.
The Freemason guy, saying he's already in heaven.
Huyu jamaa wa Freemason akisema tayari yuko mbinguni, tayari anafurahia na anajiburudisha na malaika anapokaa hapa duniani, ya kwamba hii dunia hii ndio mbingu yake.
He's already enjoying with angels. When he's on this earth here, this earth is heaven. When you stop suffering, you have come out from hell.
Unapotoka katika mateso, sasa umetoka kwenye kuzimu.
He was saying suffering is to be in hell.
Alikuwa anasema ya kwamba mateso ni kukaa katika kuzimu, hata kama ukiwa katika hii dunia na unateseka, kulingana na Chief Bernard, wewe uko kuzimu.
Even if you're on this world, but you are suffering, according to Chief Bernard, you are in hell. But if you are on this world, but you are driving, you are living in a good house, eating good food, now you are in heaven.
Lakini ukiwa katika dunia na unaendesha gari, unaishi katika nyumba nzuri, ukikula vyakula mzuri,
Sasa wewe uko mbinguni.
Praise Jesus.
Haleluya.
The message of fake people,
Ujumbe ya watu bandia
it has destroyed many people to this world.
imeharibu watu wengi katika hii dunia.
When the people who are in Christ, they start listening to these people, some of them, they start now going behind.
Wakati watu ambao wako katika Kristo wanaanza kusikiza hao watu, wengine wao wanaanza kurudi nyuma, na hivi karibuni unapata wanachana wokovu.
And soon, you find them surrendering salvation. Because they have been deceived.
Ni kwa sababu wamedanganywa.
If you are saved, you must be having a good house.
Ikiwa umeokoka, lazima ukuwe na nyumba nzuri.
A sorcerer is having a good house than you and is not saved.
Mganga ako na nyumba nzuri na hajaokoka.
If you are saved, you must be having a very good car.
Ikiwa umeokoka, ya kwamba lazima kuwe na gari nzuri.
A thief is having a Range Rover and he is not born again.
Mwizi anakimbia na Range Rover na hata hajazaliwa upya, hajaokoka na ako na Range Rover.
He is not saved and is having a Range Rover. Salvation is not measured by material things.
Wokovu haiwezi pimisha na vifaa vya dunia.
Salvation is measured by obeying God.
Wokovu inapimwa na utiifu kwa Mungu.
That's why in the book of Psalms, the only way to maintain salvation is to be obedient.
Ndiposa katika kitabu cha Zaburi, njia moja kudumisha wokovu ni kuwa mtiifu.
Obedience is the key of salvation.
Utiifu ndio ufunguo ya wokovu.
Not a mansion, not having an aeroplane, not having a well-paying job, but obeying the word of God.
Sio nyumba ya kifahari, sio kuwa na ndege, sio kuwa na kazi inayolipa, bali ni kutii neno la Mungu.
That one is the greatest thing in salvation.
Hiyo ndio swala kubwa katika wokovu.
So as we conclude this message, the question is, how are you going to maintain salvation?
Kwa hivyo tunapomaliza ujumbe, swali ni hili: je, utawezaje kudumisha wokovu?
The way you are maintaining everything God has given to you.
Jinsi ambavyo unadumisha kila kitu ambacho Mungu amekupa.
If you are not going to be very careful
Ikiwa hutakuwa na umakinifu na neno la Mungu, kuitii kikamilifu, kuitenda kila wakati,
with the word of God, obeying it fully, practicing it all the time, as he told Joshua, that all the time meditate on this word.
jinsi alivyoambia Yoshua ya kwamba kila wakati wewe ukaweze kushughulikia hili neno.
The word of God is the solution to maintain salvation.
Neno la Mungu ndio suluhisho ya kudumisha wokovu.
Obedience is the key to maintain salvation.
Utiifu ndio ufunguo wa kudumisha wokovu.
For the people who have heard this message, may God bless you.
Kwa wale ambao wamesikiza ujumbe, Mungu awabariki.
Programmer.